Tuingie kwenye maombi ya kusimama na wagonjwa waliopo hospitali au waliopo nyumbani. Pengine unanisikiliza wewe mwenyewe ndio unayeumwa, pengine uko hospitali au upo nyumbani. Na mwingine unanisikiliza una ndugu yako anayeumwa yuko hospitalini. Na mwingine una ndugu yako anayeumwa umemuuguza kwa muda mrefu. Unatamani sasa upate nafasi ya kuweza kumuombea. Basi tuinue imani, tumwamini kwamba Mungu anaweza kuponya. Yakobo sura ya 5 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba ni jambo zuri na ni jambo la heri kusimama na wagonjwa ambao wako hospitalini, kwa sababu kuomba kwake mtu ambaye ana imani kunaweza kumwokoa mgonjwa ambaye amelazwa. Kwa hiyo tunapoomba, tunapoinua imani zetu na kumwomba Mungu, Mungu anaweza kuwaokoa wagonjwa wetu na ndugu zetu waliopo hospitalini. Inua tu imani yako, amini kwamba Mungu anaweza kuponya. Kutoka 15:26 Mungu anasema, kwa kuwa mimi ndimi Bwana niponyaye. Mungu ndo anayeponya, anaweza kumponya mgonjwa, anaweza kukuponya kama ni wewe ndio unayeumwa. Mungu atakusaidia. Muamini tu Mungu aliyeruhusu ugonjwa huo uje kwako, Mungu atakusaidia. Tunaheshimu utaratibu wa kidaktari na dawa, lakini pia tunatamani nafasi ya Mungu pia iweze kuhusika katika maisha yetu. Mungu anaweza kutumia madaktari kuleta uponyaji. Mungu anaweza kutumia dawa unazotumia ziweze kukuponya. Umeisikia na umeiona kwamba kuna mtu anatumia dawa lakini ugonjwa ule hauponi. Mwingine anaenda hospitali anaangalia ugonjwa hauonekani. Mwingine anatibiwa ugonjwa huu kumbe anaumwa shida hii. Lakini maombi yataweza kutusaidia. Mungu afanye wepesi, kama kuna kitu kimejificha basi kiweze kuonekana. Mungu atakusaidia. Mungu atakuponya. Mungu atakuwezesha, na mahali ambapo umechoka Mungu atakutia nguvu. Zaburi ya 41 mstari wa 3, Bwana atamtegemeza alipo kitandani kwa ugonjwa. Katika ugonjwa wake Bwana atamuokoa, Bwana atamsaidia, Bwana atamtia nguvu. Na kuombea Bwana aweze kusaidia, Bwana aweze kuirejesha afya yako. Yeremia 30:17 anasema, maana Bwana atairudisha afya, nasi atatuponya jeraha zetu, asema Bwana. Bwana atairudisha afya, Bwana atarejesha afya yako. Haijalishi afya yako inapitia nini, haijalishi ndugu yako anaumwa nini, Mungu ataenda kutenda. Kama wewe ndiye mgonjwa, nisaidie kugusa mahali panapokusumbua. Kama magonjwa yako mengi hata pakugusa hamna, basi weka hata mkono tumboni mwako. Weka mkono kwenye tumbo lako. Na kama unaomba kwa ajili ya ndugu yako, nisaidie kuinua tu mkono wako mmoja juu. Inua tu imani. Tunatuma maombi hata kama amelazwa, hata kama yuko hospitali gani, hodi gani, tunamuombea. Na hata kama mwingine huna mgonjwa lakini unasikia tu mzigo kusimama na wagonjwa. Kuna watu wako hospitalini wanatamani mtu mmoja aweze kusema, Mungu naomba mponye fulani. Wanatamani kusikia sauti za uponyaji, wanatamani kusikia sauti za uzima zikitamkwa, sauti za uponyaji zikitamkwa. Kuna wakati unaweza kupitia changamoto ya kiafya, hata kujiombea ukashindwa, hata kuomba ukashindwa, ukasema Mungu umebaki mwenyewe, niinulie watu wanaweza kusimama nami katika maombi. Ukasema Mungu tu ninaomba unitete, siwezi kuomba, siwezi kujiomba, nimeshindwa, nimechoka. Ni wakati huu Bwana tumesimama kwenye zamu zetu, tumekuja mbele zako kwa ajili ya kuomba uponyaji. Mungu nakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri huu wa maombi. Tunasimama na wagonjwa wote waliopo mahospitalini. Nasimama na wagonjwa wote walio kwenye mahospitali na wale ambao wako majumbani. Wengine wamekatiwa tamaa, wengine wamekata tamaa, wanaona kwamba ugonjwa huo umewatesa. Wanasema Baba basi nichukue. Wengine wanasema Bwana Mungu, hili tatizo litaisha lini? Mbona linanitesa? Mbona linaniondolea amani? Nimekuja mbele zako Bwana. Nasimama na mgonjwa huyu, nasimama na mgonjwa huyu. Kama kuna mgonjwa ambaye unajua jina lake, mtaje. Na wewe ambaye mgonjwa umegusa mahali hapo, inua tu imani yako. Yuko Mungu atakusaidia. Yuko Mungu atakuponya. Amesema kwamba yeye anashughulika sana mambo yetu. Anasema kwamba yeye anatuondolea jeraha zetu, anatuponya. Nami naomba uponyaji utokao mbinguni ushuke hapo ulipo. Naamuru mamlaka ya uponyaji yashuke kwa jina la Yesu. Malaika wa uzima, malaika wa uponyaji wayaondoe maumivu, huo ugonjwa ufutike kwa jina la Yesu. Mwingine uko kwenye hospitali, hospitali katika ulimwengu wa roho, japo tu ni sehemu ya kupata uponyaji, lakini ni lango la mauti. Wengine mkiingia hospitalini mnapata na magonjwa mengine. Na komboe hospitali kwa jina la Yesu. Na kataa hilo lango la mauti lisiwe kwako. Huenda mahali hapo kwenye kitanda ulicholala kuna wengi ambao walilala hawakuamka, wakaishia hapo hapo na kuzikwa. Na kuombea wewe Mungu akakuvushe na akakutoe salama hapo. Naondoa kila nuksi, kila mikosi, kila laana iliyo kwenye hospitali, kila mbaya, kila roho ya mauti, kila mchawi, kila waganga na mizimu ambayo inakuja kuchukua damu na makafara hapo. Roho ya hofu, mashaka inayokutisha ikuachie kwa jina la Yesu, na kutamkia uzima kwa jina la Yesu. Wewe ni mshindi, utatoka salama.
Maana kila aliitia jina la Bwana majeshi ataokolewa. Nami nakutamkia wokovu kwa jina la Yesu. Nimesimama na kutamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa ugonjwa wote ambao unakusumbua, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Madaktari wakija kukupima tena, wakaone muujiza, wakaone Mungu amefanya, wakaone Mungu ameliondoa tatizo, wakaone Mungu ameondoa tatizo hilo, hata kama linakutisha kwa kiwango gani, hata kama limewahi kujirudia rudia kwako mara ngapi, natamka ufungulivu kwako kwa jina la Yesu. Tunavua roho ya magonjwa, vua pamoja nami, ondoa roho ya magonjwa, toa roho ya magonjwa, toa pepo la magonjwa kwa jina la Yesu, toa pepo la magonjwa. Mwingine pesa ikipatikana inaishia tu kwenye mahospitali, inaishia kwenye madawa. Leo nakutamkia uzima, leo nakutamkia uponyaji. Kwa mzigo ninakuombea, kwa mzigo mkubwa ninakuombea. Yesu akuokoe kutoka hapo, Yesu akutoe kutoka hapo, Yesu akuponye sasa, Yesu akuponye sasa, kama alivyomponya Bartimayo kipofu alipokuwa anaita Yesu, Yesu naomba uniokoe, mwana wa Daudi naomba uniokoe. Yesu aliposimama na alipomwambia unataka nikutendee nini, akasema nataka kuona tena. Na mwambia Yesu, niko hapa, nahitaji kuona tena, nimechoka kuteseka, nahitaji kupata uponyaji tena, nahitaji kukaa sawa tena. Huenda kiwango cha fedha za kutibiwa hospitali makubwa hauna, au familia haina, lakini Yesu anaweza kukusaidia. Neno la Mungu linasema kwamba kulikuwa kuna mtu aliyekuwa kiwete, aliyekuwa ameketi mahali ambapo lilikuwepo birika. Wako watu waliokuwa na nguvu, walikuwa wanaweza kuingia kwenye birika na kupata uponyaji, lakini yule kiwete alikaa pale kwa miaka mingi akingoja siku ya muujiza wake. Wapo watu walimwahidi kwamba tutakusaidia, lakini walimwacha. Walikuwa wanakimbilia matatizo yao, wanakimbilia shida zao. Baada ya kutatua matatizo yao, walikuwa wanamwacha yule kiwete pale pale. Lakini Yesu mwana wa Daudi alipofika mahali pale, akamwambia unataka nini? Akasema nataka uzima, nataka kuwa mzima. Akamwambia jitwike godoro lako na uende. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu, jitwike godoro lako na uende. Pokea uzima wako kwa jina la Yesu. Naita kisima cha uzima kiingie ndani yako kwa jina la Yesu. Naita bubujiko la uzima liingie ndani yako kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Nasema na mtu mmoja sahi ambaye unanisikia kutoka mahali popote, upo uzima unaingia kwa ndugu yako, uko uzima unaingia kwenye hospitali hiyo, uko uzima unaingia kwenye kitanda hicho, upo uzima unaingia kwa mtu huyo ambaye alimejikatia tamaa. Familia mnasema itakuwaje, tumechoka, hatujui tuende wapi. Bwana anaenda kutenda jambo jipya, Bwana anaenda kutenda muujiza. Naita neema za Mungu sasa, naita huruma za Mungu sasa, naita uponyaji wa kimungu sasa. Malaika wa uzima aingie sasa. Nakataa roho ya mauti, ewe pepo la mauti na kufukuza, ewe roho ya hofu na kufukuza, roho ya mauti toka, roho ya mauti toka, toka, mwachie mgonjwa huyu, toka kwa jina la Yesu, toka roho ya hofu, toka kukata tamaa kwa jina la Yesu. Hiyo mishipa ipokee uzima, hizo dawa zikalete uzima baada ya kunywa, hizo dawa zikalete uponyaji baada ya kunywa, hivyo vipimo ambavyo vilikuwa vinaleta tatizo kila siku, na kuombea baada ya maombi haya ukapokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Tuma uzima kwa ndugu yako huko aliko, tuma uzima kwa jina la Yesu, tuma uzima, tunatuma uzima, pokea uzima, pokea uzima unayeumwa, pokea uzima kwa jina la Yesu. Hilo tatizo liondoke sasa, na lihamisha kwa jina la Yesu, litoke. Magonjwa ya kichawi toka, magonjwa ya kutengeneza toka, yayuka kwa jina la Yesu, yayuka wewe ugonjwa, ninakuchomoa, ninakukemea, toka, toka kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kuponye, takasika kuanzia sasa, pokea uzima. Pepo la mauti, pepo la magonjwa toka, toka, ungua, toka kwenye tumbo hilo, toka kwenye fahamu hizo, toka kwenye miili hiyo, toka kwenye mshipa huo kwa jina la Yesu. Nakataa kila mawazo mabaya, nakataa magonjwa, maumivu yote toka, hama hayo maumivu, toka maumivu yote, yeyuka maumivu, yeyuka mateso, hayo maumivu unayoyasikia, hayo maumivu yanayokutesa, yanayokuchoma, hayo maumivu unayoyapata ambayo ni makali, na amuru saa hii, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, tunatuma uzima, pokea uzima kwa imani, pokea sauti ya uzima, pokea pumzi ya uzima, pokea hewa ya uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia sasa nakutamkia uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Yesu anakupenda, Yesu anakuwazia mema, wewe ni mzima katika jina la Yesu, amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Naitwa Mchungaji Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja nawe, na hii ni huduma ya maombi ni dawa ambayo imekufikia. Irudie rudia maombi haya, usikate tamaa. Kama una ndugu yako anayeumwa au yuko hospitali, share naye maombi haya, mtumie maombi haya. Mungu atamsaidia, Mungu atamponya. Kuna wakati na wewe pengine uliwahi kuumwa, unatambua maumivu ya kuumwa, unatambua shida ambayo mtu anaipata kihospitali au umewahi kuuguza. Na kama wewe ni mzima, mshukuru Mungu, omba kwa ajili ya watu wengine. Naamini kabisa maombi haya yataenda kuwa dawa, kama vile tunavyosema huduma yetu, maombi ni dawa na maombi tiba. Mungu wa mbinguni akubariki, kutendee mema. Yako maombi mazuri na mengi kwa njia ya YouTube kwa kuandika maombi ni dawa. Andika sasa maombi ni dawa. Barikiwe, uwe na